Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tumesoma haya maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Yohana. Biblia inatuambia kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndiyo maana leo tunawaambia watu habari za kweli, wala sio habari za kumpotosha mtu. Mungu alipomtoa mwana ili kila mwanadamu anayeishi chini ya jua amwamini kwamba yeye ni Kristo. Tunapowaambia watu habari za wokovu kwamba Yesu anaokoa, wengine wanapinga, wanasema wokovu haupo, lakini tunakwambia ukweli kwamba wokovu upo. Yaani wewe upinge usipinge, kweli ya Mungu inaendelea kuwepo pale pale, wala haitachujuka hata siku moja. Pigia Yesu makofi aliye hai. Ndiyo maana leo lazima injili iingie kwa kila mtu. Kama watu wanatii mamlaka ya serikali, hata neno la Mungu bali inatakiwa watu watii tu. Pigia Yesu Kristo makofi aliye hai, maana ndivyo ilivyo, kwa sababu injili ni neno la Mungu. Sasa injili lazima imfikie kila mwanadamu kwamba Yesu ndiye tiba ya maisha yako. Sikiliza niwaambie wana Isongole, yaani hapa tuko watu wengi, maelfu ya watu tuko mahali hapa. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya msiba wa ndugu yetu Katoto. Yeye amekwisha kutangulia. Sasa wewe unaishi chini ya jua, usipomwamini Yesu, tunakwambia hukumu inakuja. Ipo siku huwezi ukajitetea mbele za Mungu. Watasema walihubiri hapa msibani, walikwambia kwamba Yesu ni Bwana. Ndio maana leo lazima tuambie watu ukweli kwamba jamani, Yesu anaokoa.
Ndugu zangu Wanaileje, ndugu zangu Wanaisongole na ndugu jamaa, marafiki na majirani wote ambao tumeweza kuhudhuria katika mazishi haya. Awali ya yote nitoe pole katika msiba huu mzito ambao kila mmoja umeweza kumgusa kwa namna yoyote ile. Mimi binafsi nimeguswa mno kwa namna ambavyo alikuwa ni mdau mkubwa kabisa katika uchangiaji wa mapato. Nazungumza kwa sababu ni mkurugenzi mtendaji, nimeona na hili niliguse katika hili kwamba ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa ni mtoa huduma ambako alikuwa anarahisisha katika shughuli mbalimbali za maendeleo za wilaya yetu ya Ileje. Kwa namna hiyo sasa, kwa niaba ya halmashauri na sisi tumeguswa na hili, kwa niaba ya watumishi wote tumeguswa na hili.
Ndugu, jamaa, jirani zetu kutoka Malawi, sehemu mbalimbali, kamati ya ulinzi na usalama, halmashauri ya wilaya, wote kabisa mlioguswa na msiba huu, kuwapeni pole sana, poleni sana. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu, tunaamini hivyo watu tunaomfuata Mungu. Lakini pia yako mambo mbalimbali ambayo yanasababishwa na binadamu mwenyewe katika mazingira haya tuliyokuwa naye. Mimi ni mmojawapo ambaye nimeguswa sana na msiba huu, lakini pia wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama ambao nimefuatana nao hapa wako miongoni wetu. OCD yupo hapa, afisa tawala yupo hapa na wengine wote tuliojumuika hapa tumeguswa sana. Sasa ujumbe wangu kama kiongozi wa serikali kwenu umati wote huu mliokuwepo, tunaomsindikiza ndugu yetu kijana wetu Katoto siku hii ya leo, msiba huu kwa kweli ni wa kushtua sana. Lakini niseme ni fundisho kwetu sisi tuliobaki. Kila aina msiba una namna yake ambavyo tumeandikiwa.
Hii ni dalili kwamba wilaya Ileje na watu wote tuliopo hapa, mchungaji ameongea, kwa kweli inaonyesha kwamba ni kiasi kidogo tunamfuata Mwenyezi Mungu na tunamwogopa Mwenyezi Mungu. Hii kwa jambo la kawaida sio hali ya kutokea kibinadamu, lakini leo imetokea. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, matukio mengi yanayotokea ghafla ghafla hivi na kwa namna ambayo haieleweki huwa yananifikia mezani kwangu na napata taarifa. Kwa siku hizi za karibuni kuna mauaji au vifo vinavyotokea kutokana na watu kujiua mwenyewe, yani kujinyonga, lakini pia vipo vifo vinavyotokea kwa ajili ya ajali, lakini viko vifo vinavyotokea kwa ajili ya kuuawa, mtu kuuawa au mtu kumuua mtu mwingine. Sasa hii hali siyo njema kwetu, ni hali ya kufanya marekebisho ya haraka. Sasa tiba zake kwenye ajali za magari, pikipiki, wako vijana wangu wa ulinzi na usalama, polisi, OCD, inashughulikiwa na vimeanza kupungua ajali hizo baada ya hawa vijana kuonyesha umahiri wao katika kuhakikisha wanawalinda. Lakini yapo yale mambo mtu anaamua kujinyonga au kujiua yeye mwenyewe. Ukiangalia sababu kubwa ni kwamba watu wamekosa uvumilivu na stahimilivu. Tiba yake ni nini? Jamani, kila mmoja hapa ana dini. Tukimbilie kwenye madhehebu yetu ya dini. Uwe Muislamu, nenda kaombe ushauri kwa shehe. Uwe Mkristo, nenda kaombe ushauri kwa mchungaji. Ndiyo kazi za hawa viongozi wa kidini. Lakini kama sivyo basi hauna dini, basi wako wazee wa kimila ambao kiserikali tunawatambua, na hapa Ileje wapo machifu, mamwene na kadhalika. Twende tukimbilie huko tuwape hoja hizo. Basi ukishindwa, hata kama huna dini na wewe sio mpagani, sijui umeshuka kwenye mti gani, njoo kwa DC, tutamaliza na nitakusaidia vizuri sana kiushauri, basi utapona na roho yako. Lakini wako wale watu sasa wanaochukua sheria mkononi kuwaua wenzao. Hii si nzuri. Yanasababishwa mambo haya aidha na chuki, lakini chuki hizi pia zinaweza zikapona ukimfuata mwenzako ukamwomba ushauri. Na hawa niliowataja ndio wenye kuponesha roho zenu kiroho, kwa sababu wanatuhudumia kiroho. Tumewakabidhi jukumu hilo la kutuhudumia sisi kiroho, wachungaji, mapadri, mashehe na kadhalika. Nichukue nafasi hii nitoe wito kwa mara nyingine tena, mashehe, mapadri, wachungaji, chukueni jukumu lenu hili. Familia yetu inateketea kwa maovu. Naomba huko mkemee, mchukue jukumu hili, msiiachie serikali peke yake. Hali ni mbaya. Sasa wale wanaoua wenzao, niseme kwa kweli jambo hili sio jema, sheria itachukua mkondo wake. Na vijana wangu hawalali, wameshaanza kazi hiyo, niwapeni pole sana, watafanikiwa tu. Jambo kubwa ni kuwaombea hawa vijana, wako katika hali ngumu sana ya kupambana na maovu haya. Tusiruhusu mtu kufanya maovu tukiwa tunaona na kuyashangalia. Sisi tutoe ushirikiano mkubwa ili kukomesha mauaji haya. Jamani, tuache jambo lile la ushirikina. Kwa bahati nzuri kuna maeneo yangu ninaotawala mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Isongole na Itumba, ushirikina si mkubwa sana kuliko maeneo mengine. Msiamini jambo hilo, linatuchonganisha na wenzetu, linasababisha mauaji. Wiki ya juzi tu mama yetu mpendwa ametangulia mbele za haki kwa kukatizwa maisha yake. Hali hii sio ni ya kuikemea. Vijana wangu wanafanya kazi na wako kwenye asilimia 90 ya mafanikio ya jambo hili. Lakini pia kule Mlale mama mmoja aliuawa na sasa hii hali yote ni ushirikina. Kwa nini tunakwenda huko? Huko sio kuzuri. Tuachane na mambo ya ushirikina. Kuna vijana wengi wametumwa wanaingia huku wanaitwa lambalamba. Hawa tunapambana nao sana. Wanatudanganya, wanatuchukulia hela zetu, lakini pia kutuchonganisha na ndugu zetu. Tuwakatae. Sasa msiba huu uliotokea ni miongoni mwa chuki ambazo zingepona kupitia hawa viongozi wetu wa kiroho. Naomba viongozi wa kiroho niliowataja mfanye kazi yenu ipasavyo. Ikishindikana, mlango wa mkuu wa wilaya uko wazi, tutashauriana na tutaishi vizuri. Mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tunashirikiana vizuri kuhakikisha kila kona wananchi mnakaa salama. Sasa tuendelee kushirikiana kufanya hivi. Sasa sisi tuliobaki, kutokana na kujifunza kupitia msiba huu, naomba pande zote mbili, za mama wa marehemu, za baba wa marehemu, jamani, ni vizuri tukatafuta ushirikiano mkubwa, tusiendeleze chuki hizi, ziishie hapa hapa makaburini. Tukirudi tuwe na vikao vya pamoja kushauriana nini kimetokea, tusiendeleze chuki. Niwaombe sana mkafanye hivyo, msiendeleze chuki, kwa sababu kuendeleza chuki kwenu kutasababisha mauaji ya kizazi hadi kizazi. Hii ionekane kwamba ni mtu binafsi aliokosa umungu ndani yake, lakini tukijawa na roho ya Mungu na upendo, watu wote tuliobaki ni wema. Na ndio maana mnaona msiba huu umejaza watu wengi kuliko kawaida. Hii ni kwa sababu watu wengi wameguswa na msiba huu. Wangeona kwamba ni jambo la kawaida, wasingekuja kumzika ndugu yetu Katoto. Sasa niwaombe mapatano yenu yaanzie huko kwenye familia na kuendelea. Mengine yote tumwachie Mungu na vyombo vya kisheria vichukue hatua. Tusichukue hatua sisi wenyewe kwa mikono yetu, tuvunje sheria kwa mikono yetu, maamuzi tu ya ghafla ghafla. Hapana, tuna vyombo vya ulinzi na usalama, acheni hivi viendelee kuchukua hatua. Baada ya kusema hayo, lakini wote nirudie tena, ninawapeni pole sana, poleni sana kwa msiba huu mzito. Asanteni sana.
Mimi ninaitwa Mchungaji John Mwakamele, niko kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Haraka, kutokana na kifo kilichomkumba ndugu yetu ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama Katoto. Mkuu wa wilaya amezungumza mambo mengi, lakini lililotugusa sisi kama watumishi wa Mungu ni juu ya wachungaji kutoa elimu kwa wananchi pamoja na waumini wao kwa ujumla, kwamba wachungaji wanao nafasi ya kutoa elimu, na sisi kama wachungaji tulikuwa tunatoa elimu kwa waumini, lakini pia kwa jamii. Lakini kutokana na wito wake tunakubali 100% kwamba tutaendelea kulitekeleza hilo. Lakini pia nimpe pole mkuu wetu wa wilaya ambaye ameendelea kutoa elimu kwa wananchi, lakini matukio haya yamekuwa yakimkumba na amekuwa akishiriki mara kwa mara. Lakini pia amekuwa ni mkuu ambaye yuko jirani sana na wananchi wa mji wa Itumba na Isongole, lakini pia kwa wilaya nzima ya Ileje. Ameendelea kuzungumza mambo haya, ameendelea kukemea, ameendelea pia kusihi kwamba wananchi waachane na mila mbalimbali ambazo zimeendelea kusababisha mauaji ndani ya wilaya yetu ya Ileje. Kwa hiyo sisi kama wachungaji tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, tunaendelea kumwombea kwa Mungu kwamba Mungu aendelee kumsaidia na kuendelea kumpa hekima na busara kwa ajili ya mambo haya ambayo ameendelea kuyafanya kwa ajili ya wananchi wa wilaya yake ya Ileje.